Muangalia machoni kujua huyu anasema uongo, hii anachokisema anakimaanisha. Nikagundua anamaanisha, unamuona unajua anamaanisha. Kwa mtu mimi akiniambia Mbowe anahusika na utekaji, nitamwambia sio kweli, kwa sababu nimemuona akiongea na dhamira yangu imenihakikishia sioni sura ya mtekaji hapa. Mwingine nimemsikia anaitwa mwanaharakati huru sijui. Anasema mtu wa kwanza anayetakiwa kuhojiwa ni Mnyika, kwa sababu ndio alikuwa wa kwanza kutoa taarifa. Sasa watu wasitoe taarifa kama watu wametekwa. Mnyika yule hata akiona panya anakimbia. Kweli Mnyika anaweza akapanga mauaji? Maana kuna mtu mwingine ukitaka kumsingizia, tafuta kitu cha kumsingizia. Lakini Mnyika maskini Mnyika, nyie mtazameni kwanza. Mnyika kweli unaweza kumsingizia Mnyika jambo kubwa kama hilo? Kama mimi amniamini, nyie siku mkutano wa Chadema wekeni panya apite karibu na Mnyika. Halafu leo umsingizie Mnyika naye anashiriki katika mauaji. Lakini kuna jitihada pia kubwa tu ambayo inafanywa ya kujaribu kufarakanisha jeshi la polisi na raia. Na hili mimi nataka niwaambie, katika mambo mabaya kabisa ambayo unaweza kufanya ni hili. Baadhi yenu tumezunguka nao ziara mikoani huko. Mnaona ambavyo kule mikoani wananchi wanajenga vituo vya polisi wao wenyewe, alafu wanaomba. Sisi tunapita ziara, wanatuomba, tunaomba mtusaidie tuletewe polisi. Tumejenga kituo tumekamilisha, tunaomba tuletewe polisi. Sehemu nyingine wamebakiza labda umaliziaji, kitu kidogo kile kinatakiwa kifanyike, labda milioni 2-3, wanaomba imaliziwe polisi waje. Ina maana kwa wananchi wa kawaida polisi wanafanya kazi yao vizuri. Sasa haiwezekani kukitokea polisi wawili watatu wenye matatizo, nyinyi mnataka wananchi wawakasirikie polisi nchi nzima. Hii haikubaliki. Hili ni jambo la hovyo kuliko yote ninayoyafahamu. Na nataka niwaambieni, katika watu wanatoa maisha yao kwa ajili ya wenzao, basi ni hao mapolisi, manesi, ndio mnajua, madaktari. Kati ya mwaka 2017 mpaka 2023 polisi ambao wameuawa katika mapambano na majambazi ni 42. Polisi waliouawa wakiwa kazini ni 42 kwa miaka hii mitano. Polisi waliojeruhiwa kwa miaka hii mitano ni 141. Tafakari kwa dakika moja tu. Hivi polisi wote wakisema wamechukua likizo kwa saa 24, nini kitatokea katika nchi? Hapa tu Dar es Salaam iliwahi kujaribiwa kama miaka 20 iliyopita. Sema traffic, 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 traffic. Alikuwepo RPC mmoja mwehu akawaondoa barabarani kwa siku moja tu. Hizo foleni zake zilizotokea mjini hapa. Simu zote traffic wako wapi, traffic wako. Nyie si mlisema traffic hawafai. RPC akaambiwa twende hivyo. Wananchi wakikasirika, wao usikasirike, rudisha traffic yao. Kiongozi bora react kwa sababu ya reaction za wananchi wake. Kiongozi bora anapima, anaona jambo gani ni mwafaka kufanya wakati gani. Lakini hata kwenye eneo la utekaji tu, katika hii miaka mitano ninayoitaja, watu waliopotea ni 151 na kuripotiwa polisi 151 katika miaka hii mitano. Lakini waliopatikana ni 141 kwa jitihada za polisi hao hao wanaolaumiwa. Kwa kweli kama kuna jambo ambalo halitasaidia taifa letu ni watu kujielekeza katika kufarakanisha polisi na umma. Mwisho wa saa maumivu ni ya taifa, sio ya polisi, sio ya IGP, sio ya mkuu wa nini. Yani hayo unataka kuliumiza taifa bila sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo nadhani tunao wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba tunaacha kunyoosheana vidole, tunahakikisha kwamba uchunguzi wa kweli na wa kina unafanyika. Chama chetu kinaunga mkono kauli ya rais wetu ya kutaka uchunguzi wa haraka sana ufanyike, watuhumiwa wapatikane na hatua zichukuliwe. Rais ametoa kauli ile kwa ukali kabisa, ameeleza wazi ambavyo amekerwa na jambo lililotokea. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi nataka niwahakikishieni wahariri na waandishi, na nipitie kwenu kuwahakikishia Watanzania Kwamba Chama cha Mapinduzi kimekasirishwa sana na jambo hili. Mimi binafsi niwaambie tu, nilipopata taarifa ya ule msiba, Mbowe kanipigia simu kama mara 5. Yaani najua atakachoniambia ni hii habari ya msiba imekuwaje. Na najua kama chama tawala nina wajibu anapoongea hivyo. Ujasiri wa kupokea ile simu niliukosa. Na baadaye nikamwandikia message nikamwambia bwana, nakuomba radhi. Jambo lile linivuruga sana kiasi kwamba nilishindwa kupokea simu yako. Kwa hiyo nawaambia chama chetu kimekasirishwa, na kwa kweli tunataka serikali iharakishe uchunguzi huu na matukio ya namna hii kwa kweli yakomeshwe. Lakini pia tunasisitiza kwa wananchi wa Tanzania kutoa muda wa kufanya uchunguzi. Tuhakikishe kwamba maamuzi tunayoyafanya yanatenda haki. Juzi mmeona tukio la Geita pale. Watu wameona watu wanaume wawili wanapita na watoto wadogo, mmoja na mwaka mmoja na nusu, mwingine mitatu, karibu na mnada. Wameambiana tu hawa ndio wameiba watoto. Wale wezi wa watoto wameanza kuwakimbiza mpaka kituo cha polisi. Wale wameingia ndani, watu wameanza kushambulia kituo cha polisi, na imebidi polisi watumie silaha kupambana na wananchi, kuwazuia wasiwachukue wale watu. Na wale watu wanaamini kwa dhati kabisa kwamba hawa ni wezi wa watoto. Nini kimekuja kubainika? Wale watoto walikuwa kwa bibi yao. Katika wale wanaume wawili, mmoja alikuwa baba mzazi wa wale watoto, mwingine shemeji yake. Wametoka kuwachukua kwa bibi yao na warudisha nyumbani. Ina maana polisi wangewaachia wangeuawa. Tungekuja kujua ukweli wakati jamaa wamekufa. Ina faida gani? Mama, mimi naona hata nyie mkitazama kwenye kesi za Marekani huko wapi, kuna kesi zingine mtu alihukumiwa kunyongwa mwaka 70 na akanyongwa, eti baada ya miaka 40 ndio wanagundua kwamba aliyenyongwa hakuwa muhusika. Sasa ule upuuzi. Ndio maana ni haki, ndio maana wanasema kuna haki ya kusikilizwa na haki ya uchunguzi wa kina, ili usije ukamuonea mtu asiyehusika. Kuja kumuomba radhi mtu ambaye umeisha mnyonga, eti mnaenda kwenye kaburi lake kuweka maua, ujinga huo. Lazima kama taifa tufanye kila njia kuhakikisha kwamba raia wetu wote wanatendewa haki. Lakini vile vile kama taifa tuhakikishe kwamba mtu yoyote anayetuhumiwa kwa kosa asionekane mkosaji mpaka uthibitisho umetolewa. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tutataka kila inavyowezekana demokrasia katika nchi yetu iendelee kushamiri, mahusiano ya vyama na vyama yaendelee kuimarika, na tuijenge nchi yetu. Mimi naamini kwa dhati bila shaka kwamba hii nchi ni yetu wote. Nchi hii ni ya Watanzania wote, na tunao wajibu wa kipekee wa kuijenga nchi yetu kwa kujua kwamba sisi tumerithishwa taifa zuri na waasisi wa nchi yetu, na tunao wajibu wa kipekee wa kuhakikisha kwamba watoto wetu na wajukuu zetu wanakuja kupata taifa zuri na madhubuti. Jitihada zozote za kuzorotesha utulivu na umoja wa nchi yetu lazima zipigwe vita.